Hello, mambo vipi Watanzania wenzangu, jina langu naitwa Tumaira. Napenda kuwaalika Watanzania wote kujoin kwenye community yetu ya Tanzania Women Association of Canada ambayo inajishughulisha na masuala mingi ya kijamii, changamoto za kijamii. Kama mnavyojua, Watanzania wengi tuna tatizo moja la language. Kama unavyojua, everywhere you need to speak good English, unatakiwa kuwa na certificates, unatakiwa kujua connection. Kama Tanzania Women Association tupo hapa kuwasaidia, tutawasaidia kwa mahitaji mbalimbali ya kifikra, kimawazo, ya pia kiuchumi na kijamii kabisa. Yaani in short ni kusaidiana. Community yetu inajengwa na Watanzania na pia hii kikubwa kwamba sisi Watanzania tuna matatizo mengi na hatujui wapi ya kuyapeleka. Tumekaa chini tukafikiria kwa nini tusiwe na community yetu kama ma community mengine ambayo yanasaidiana, kwa sababu kuna watatizo wengine wana tatizo la language, wengine wana matatizo kwamba hawajui wapi waende, ndo kwanza kafika kama newcomers, ana lack of information, hajui community gani aende, hajui wapi aanzie. Kama Tanzania Women Association, we are here to help you. We are here to guide you. Hatu promise much but also hatu disappoint mtu. Kama resource iliyoko hapa Canada tutakupa na tutakwambia wapi uende, wapi usaidike. Na kama unahitaji msaada mwingine wowote ambao uko ndani ya uwezo wetu, tutawasaidia Watanzania. Jamani, wanawake wenzangu, tuna mambo mengi. Kuna watu wanasema, "Oh, mimi sitaki kuchanganyika na Tanzania." Jamani, hakuna mtu atakayekuzika isipokuwa Mtanzania mwenzio. Hakuna jirani mwema kama isipokuwa Mtanzania mwenzio. Tuna matatizo yetu Watanzania, lakini Watanzania kama tukiwa na community kutakuwa kuna boundary, kuna contract. Jamani, siri yako itabakia pale pale kwenye community, haitotoka nje ya community. Una tatizo lako litabakia pale pale kwenye community. Kama Mtanzania halisi na changamoto zako, una mambo yako, huna wa kushare naye, kwa sababu huku kuna isolation, kuna depression, kwa sababu hakuna mtu wa kuongea naye. Unatoka kazini umerudi nyumbani, hakuna mtu wa kuongea naye. Sometime huna kazi, unakaa ndani tu kuangalia TV, unachoka. Also you don't, sometimes you need someone to speak to. So community yetu iko na program nyingi. Kuna program ya kuongea kama group, kuna program ambayo tunajumuika pamoja, tunafanya mambo mengi, na pia kusahau kwamba ukiwa kwenye community, kwa maana anything happen, tutasimama kwa ajili yako, kwa sababu Canada kuna mambo mengi. Unaweza ukawa na paper leo, kesho huna papers. Unaweza ukawa refugee leo, kesho ukawa sio refugees. Kwa hiyo please, kama Watanzania wenzangu, you are most welcome to join kwenye community yetu ili tuweze kuwasaidia Watanzania wenzetu au kuweza kusaidiana, tuweke in that way. Kama community tumejipanga vilivyo, kutakuwa kuna program nyingi na kutakuwa kuna events nyingi na.